Hamisa amezua gumzo katika mitandao na kupelekea kutukanwa matusi mazito na kejeli nyingi sana. Hii ni baada ya kudai kwamba amewahi kutolewa posa na posa ndogo ambayo iliwahi kutoka ni milioni 10. Jambo ambalo limepelekea watu wengi kuweza kumkejeli, kumtukana na kumuona kama mwanamke fulani au mdada wa mjini ambaye anajikweza kama wadada wengine wa mjini ambao wamekuwa wakijikweza katika vitu tofauti tofauti. Hamisa yupo kwenye harakati za kutoa EP yake, na siku ya leo ikiwa ni Mei 20 alikuwa na interview pale Clouds Media Group kwenye kipindi cha Leo Tena. Sasa alipokuwa akifanyiwa interview kwenye kipindi cha Leo Tena, akagusiwa masuala ya ndoa, kwa sababu kama mwanamke umri unaenda, labda itafikia lini ataweza kuolewa, au haijawahi hata kupelekwa posa au mtu kutaka kutoa hata mahari ili aweze kuolewa. Hamisa akajibu kwamba nilishawahi kutolewa posa mara nyingi sana, na wengine siwafahamu na wengine ninawafahamu, lakini unakuta mambo hayajakaa sawa sana. Swala la ndoa ni la kujipanga. Posa ndogo ambayo ilishawahi kuja nyumbani ilikuwa ni milioni 10. Mimi ni mama wa watoto, nimekuwa kwenye mazingira ya kushuhudia baadhi ya ndugu zangu wananyanyasika sababu hawana. Hivyo kabla sijaingia kwenye ndoa nataka nijikamilishe ili hata nikiingia niwe full, hata miaka ya mbele ikishindikana basi niwe na vyangu. Hicho ndicho alichokisema Hamisa, kwamba nimekwisha kutolewa posa na zimeenda nyingi tu. Baadhi ya watu ambao wamekuja kutoa posa nyumbani, wengine ninawafahamu na wengine siwafahamu. Na katika posa zote ambazo zimewahi kuja nyumbani, ndogo ilikuwa ni shilingi milioni 10. Kwa watu ambao wameishi katika familia, kuna wakubwa zao wameolewa, wao pia wameolewa, nadhani mtakuwa mnaelewa. Posa ni ile inakujaga kama vile kitangulizi. Sasa inapotolewa posa, wengine wanaitaga kama kishika uchumba, si ndio? Inapotolewa posa ile inakuja nyumbani, inapokuja nyumbani mnakaa, mnazungumza. Kama binti atakubali kuolewa, inakubaliwa, inajibiwa barua vizuri, inakuja, mnapanga mahari, binti anaolewa. Kama hatokubali kuolewa, kwa ukikaa muda mnaenda kufuata jibu, mnaambiwa bwana, binti hajawa ridhaa na huyo kijana wenu. Kwa hiyo hiyo sio mahari, kwa sababu kuna watu wanachanganya kwamba labda ishatolewa mahari na nani. Hapana, ile ni posa tu, na posa iliyoenda ni milioni 10, yani ndo posa ndogo. Kwa hiyo zingine zilikuwa nadhani zinazidi hapo, labda milioni 15, milioni 20. Sasa watu ndo wanamuuliza Hamisa, kwa wewe hapo ulipo ungekuwaga tunakuona hivyo, mbona Hamisa una pesa hiyo ya wewe kutolewa posa milioni 10 tu? Sijui nini. Wengine wakasema halafu mbona unajiwahi kwamba unataka uwe full ili hata ndoa ikishindikana huko baadaye ukawe na vyako, unaonekana ni mwanamke mbinafsi, sijui nini. Sasa hapo kwenye comment ndo hatari. Wacha nipite na baadhi ya comments ili tuweze kwenda sawa. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba wadada wenzangu, tuzingatie huo mstari wa mwisho hapo, niwe na vyangu, hayo mengine tuachane nayo, hayatuhusu. Mwingine alicomment akasema hata milioni 5 posa siamini. Kwanza unajikuta nani we binti? Rihanna mwenyewe kazalishwa hata pete hana. Sembuse wewe, acha uongo. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hapo mwisho nimepaelewa sana, ikishindikana niwe na vyangu. Mwingine alicomment akasema kwamba nimependa hapo mwisho tu, ikishindikana niwe na vyangu, vingine hapana. Mwingine akacomment akasema milioni what? Milioni 10. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba milioni 10, kisha akaangua kicheko eti Tanzania nchi yangu. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba naye aache uongo, milioni 10 ungedai matumizi ya mtoto kipindi kile mtandaoni. Hapana, hapa tumepigwa, hii ni bigi uongo. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba milioni 10 posa, mahari je? Au inawezekana naye anajiongelesha tu ila hajui anachokiongea. Maisha bwana. Kuna yule aliyeolewa na mpiga lamri alisema aolewi mpaka milioni 500. Hivi mkikaa kwenye media huwa mnakosa issue zingine za kuongelea. Huyu aliamua kumgusia Diva akisema kwamba milioni 10 labda Hamisa haijui milioni 10. Akamaanisha kwamba kuna yule mwingine alisema ataolewa si chini ya milioni 500. Sasa hivi kaishia kuolewa na mpiga lamri. So anasema mume wa Diva ni mganga, kwa hiyo aligusia hivyo. Sasa watu wengi wakawa wanacheka, wanasema Hamisa anajikweza tu, yani milioni 10 unaijua, yani posa tu milioni 10, mahari itakuwa milioni 100 au itakuwa milioni ngapi? Kwa hiyo comment ni nyingi sana katika hichi ambacho Hamisa amekieleza. Nataka utupe maoni yako. Unadhani ni kweli katika hichi ambacho amekizungumza, au na wewe unahisi tu ni kutengeneza kiki ili kuweza kutrendisha EP yake?